Mwanasiasa mkongwe wa Tanzania Kingunge Ngombale Mwiru amefariki dunia usiku wa kuamkia leo tarehe 2 mwezi wa pili alipokuwa amelazwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili ambako amekuwa akitibiwa kwa wiki kadhaa sasa. Alilazwa huko baada ya kung'atwa na mbwa wake mwenyewe alipokuwa nyumbani kwake. Mwanaye wa kiume aitwaye Kinje Kitile Ngombale Mwiru amethibitishia website ya Mwananchi kwamba ni kweli babake amefariki saa 9:30 alfajiri na kwamba msiba utakuwa nyumbani kwake Victoria. Kingunge alikuwa mmoja wa viongozi wa muda mrefu sana na miongoni mwa watu waliokuwa na ushawishi mkubwa katika Chama cha Mapinduzi CCM hadi alipojiuzulu kutoka kwenye chama hicho mwaka 2015. Ni msiba mkubwa sana kwa familia ya Kinje Kitile na familia ya Kingunge mwenyewe, kwa sababu hivi karibuni tu mwezi mmoja walimpoteza mama yao, yani mke wa mzee Kingunge, naye alifariki dunia, anaitwa Bi Peres, alifariki katika hospitali hiyo hiyo ambapo alikuwa amelazwa. Kwa hiyo ndio maana nasema ni msiba mkubwa sana kwa familia hiyo ya mzee Kingunge Ngombale Mwiru, lakini pia msiba mkubwa kwa Tanzania kwa sababu mzee huyu ana mchango mkubwa sana katika ujenzi wa taifa na kutokana na uongozi wake wa miaka mingi sana katika serikali pamoja na Chama cha Mapinduzi hadi mwaka 2015 ambapo alijiengua katika chama hicho. Na kwa mujibu wa Kinje Kitile, hivi karibuni alipohojiwa na Global TV alisema kwamba baba yake baada ya kujiondoa CCM hakwenda kwenye chama chochote kile, kama ambavyo wengine walikuwa wanahisi labda alikwenda Chadema au kwingine. Alibaki neutral kwa maana ya kuendelea tu kuwa mwanasiasa na kutoa ushauri kwa mtu yoyote ambaye angehitaji kupewa ushauri. Kwa hiyo ndo hivyo, tumempoteza mzee huyu, lakini pia familia yake ni kwamba imewapoteza sasa wazazi ndani ya mwezi mmoja. Tunawapa pole wafiwa, lakini pia Mwenyezi Mungu ilaze mahali pema peponi roho ya mzee Kingunge Ngombale Mwiru. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.